Naam, ndugu mtazamaji unanitazama, niko hapa msibani kwa nyumbani kwa marehemu Dida Shaibu. Kama tunavyofahamu taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao kadha kadha ya kijamii ikisema kwamba mtangazaji kutokea Wasafi Media anayejulikana kwa jina la Dida Shaibu aliyekuwa akifanya kipindi cha Mashamshamu ameweza kufariki dunia, amefariki dunia. Kwa hiyo mimi niko hapa nyumbani kwao na hawa ni baadhi ya watu ambao tayari wameweza kujitokeza kwa kuja tu kutoa pole kwa familia hii ambayo leo imeweza kupata pigo la kuondokewa na mpendwa wao, na kama unavyoona baadhi ya wafanyakazi wenzake kina Juma Lokole, Babu Idi wako hapa, lakini pia naona viongozi wa serikali kina Kumbi la Moto wako hapa, lakini pia na baadhi ya watu wengine ambao ni watu wake wa karibu nao pia wameweza kujitokeza kuja kutoa pole katika familia hii ambayo leo imeweza kukutwa na pigo zito kabisa. Sisi kama Bonatv tuko hapa ni kukujuza kila ambacho kinachoendelea katika msiba huu, na sasa hivi ni majira ya usiku, na kama unavyoona utaratibu wa kushusha matenti kwa ajili ya utaratibu wa kesho msiba utapokuwa ukiendelea. Kwa hiyo taarifa zote, mazishi yatakuwepo wapi na taratibu zingine kuhusiana na msiba huu, basi endelea kusalia na peji zetu kupitia mitandao ya kijamii na kufahamu mengi sana ambayo yanaendelea katika msiba huu wa ndugu yetu ambaye leo ameweza kufariki dunia, Dida Shaibu aliyekuwa akifanya kipindi cha Mashamsham kutokea pale Wasafi. Wakristo wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, lakini ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba inna lillahi wa inna lillahi rajiun, kila nafsi itaonja mauti. Lakini leo tumeondokewa na mpendwa wetu, inaweza ikawa kesho ni safari ya mtu mwingine. Kwa hiyo tukae kwa upendo, kwa sababu Dida tunajua amefanya mengi na alikuwa ni mtu wa watu, na unaona kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo watu wameweza kuguswa na msiba huu. Ni usiku sasa, lakini watu wamejitokeza kwa wingi kutokana na kila mtu kuweza kuguswa, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo endelea kusalia na peji zetu za mitandao ya kijamii kufahamu mengi sana kuhusiana na msiba huu wa Dida Mashamsham.